Toka naye matatizo. Yaani mimi ndo nimekata tamaa kabisa na sijui ataisha lini kwa kweli. Na si kwa nini imekuwa hivi.
Hamna mume wangu, tuombe tu Mungu ataisha.
Kweli.
Mungu tupo siku atatufungulia njia. Matatizo yote yatakuja yataisha mume wangu.
Yaani mimi nimekata tamaa kabisa, yaani hapa nilipo yani sielewi kabisa.
Wala hamna. Mungu atatufungulia tu ipo siku mume wangu.
We, umegegeja.
Sasa unaogopa nini?
Toka hapa. Toka.
Mimi mkeo.
Hebu acha kumshika.
Wewe.
Afu usijali, utajua tu nimeingia vipi.
Mke wangu kivipi? Meo kivipi?
Wewe unajua kama mimi mkeo?
Afu sasa nikwambie. Hivyo wewe jielewe. Eh? Hivi kama una shida kweli na mume wangu mimi, kwa nini unamsubiri huko nje? Kwa hiyo inakuwasha sana mpaka ufike hapa, si ndio? Uje kumdai hapa Peter. Kila siku ukimtaka Peter mpaka uje kwangu mimi. Yaani ukimdai Peter awe na mimi mkeo ndo anajisikia raha.
Ngoja nimuulize swali.
Sina kuuliza.
Wewe dada, katika kijiji hiki chote hiki umekosa wanaume wote, umekaa unaniandama mimi tu.
Au mabwana.
Pita.
Muone kwanza.
Sikiza nikwambie. Wewe unaidai ni mkeo.
Ndio mimi.
Hiyo nyama yetu.
Nyama yenu?
Nyama yenu kivipi?
Mimi nyama yenu?
We, ukome kumuita mke wangu nyama.
Mimi. Peter, mimi nyama yenu mimi. Wewe anti.
Umesikia?
Kwa uamini?
Mimi nyama.
Uamini? Yaani ni nyama.
Peter.
Kivipi?
Na mwana anakuambia mimi nyama.
Tazama hapo.
Bado Bwana. Mkuu. Nyama. Mkuu. Pamoja na washirika.
Ndio.
Nyama mmeiona mjaiona?
Tumeiona nyama.
Nyama mtakula au hatutakula?
Tutakula.
Tutashiba au hatutashiba? Wewe. Yule pale. Wewe.
Pita. Sasa unakimbia unaenda wapi?
Sasa umefanya fanyaje? Umefanya fanyaje?
Mimi ndo nafanya mkeo, sio yule.
Sasa pale umefanya fanyaje? Mimi nimeingiaje pale?
Ndio utajua. Yaani utajua.
Niache, niache mimi, niache.
Usihofu.
Niache.
Jamani.
Ndio.
Leo nimewaita hapa. Zumuni la kuwaita hapa. Naona matatizo kwa mume wangu yanazidi kuongezeka. Kama matatizo kwa mume wangu yanazidi kuongezeka, nimewaita hapa ili tuweze kushauriana tunafanyeje kuhusu haya matatizo, maana yanazidi kuwa mengi.
Ni kweli kabisa dada. Mimi kama nilivyowaambia mwanzoni, kama ili swala litajitokeza tena, lazima ningewaita, na ndivyo ilivyokuwa. Ili swala dada limejitokeza tena. Unaona?
Kwani imeshatokea tena kama vile vile?
Limeshajitokeza vile vile. Na nisingeweza kuwaita dada hivi hivi. Lakini baada ya kujitokeza ndo nikaona bora nifanyeje? Niweze kuwaita ili tuangalie ni njia gani mnaweza mkanisaidia.
Sikiliza kaka nikwambie. Kama nilivyokuambia siku zile, nikwambia kwamba likitokea tena mtume wifi aje aniite. Lengo na mazumuni ni kwamba mimi ninachohitaji basi twende kanisani. Yaani ushauri wangu ni huo, twende kanisani ukaombewe. Haya atakuwa ni mapepo yanakufuata kakaangu.
We dada, we dada, we dada. Swala la huyu sio swala la kanisani. Swala la huyu ni kumpeleka kwa mganga.
Hapo hapo mume wangu. Shoga. Si unamkumbuka yule mganga wa bondeni? Yule mganga ndo anamfaa mmeo kuna kumpeleka. Maana yule mganga anaweza yule. Sasa nyinyi mnavong'ang'ania masuala kusema sisi tumpeleke kanisani, sisi tumpeleke wapi, kule kwa mganga ndo kuzuri. Lakini nyinyi mmekazana kanisani kanisani. Shauri yenu.
Jamani sikilizeni. Kwanza dada, naomba ufahamu kitu kimoja. Mimi tangia kipindi kile nipobatizwa niko mdogo, Sijai kwenda kanisani. Ushaona mpaka sasa hivi. Na hata hivyo kitu kingine bwana Gati, mimi swala la kwenda kwa mganga yani siliafiki kabisa hata kidogo.
Sikiza nikwambie mume wangu. Wakristo wote unaona. Au Wakristo wote unaona. Kila Mkristo anaingia kanisani mume wangu. Lakini kila Mkristo sio kama anaingia kanisani kwa mganga aendi. Anaenda mume wangu. Endapo tatizo limemfika hapa. Mume wangu matatizo yashakufika hapa. Kwa nini tusiende?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tena sihitaji kumkaribisha shetani wala ibilisi katika nyumbani kwetu hapa. Kaka, mimi ninachokuomba tafadhali jamani, naomba mwabuduni Yesu Kristu peke yake. Kwanza Mwenyezi Mungu, pili Yesu. Haya masuala ya mganga yanatokana na wapi? Mnaleta shetani hapa.
Lakini sisi tunasaidia, kwani sisi tunafanya tunataka sisi tumsaidie matatizo yake.
Dada, hivi nikuulize kitu. Toka kabla dini kuenea, eh? Wazee wetu sisi hapo awali walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaabudu mizimu pamoja na mambo ya waganga. Masuala ya kanisani, huyu solution ni kumpeleka kwa mganga.
Jamani, yani kama anavyosema dada hapa, dadangu, kwamba ni bora nyinyi hata mngeshiriki kuniombea, lakini msiseme maswala ya waganga jamani. Bora hata mshiriki hata kuniombea.
Sasa tukuombee nini zaidi ya kukuambia kwamba uende kwa mganga?
Maombi yetu.
Na ndio maombi yetu, twende kwa mganga.
Unaenda kwa mganga endapo tatizo limekushika mume wangu, unaacha kwenda kwa mganga una matatizo jamani. Eh?
Jamani, naam.
Sikiliza nikwambie, mimi nitakachokifanya sasa hivi itabidi nikuombee.
Niombee.
Nitakuombea hayo mapepo yataisha. Usikubaliane kabisa yani na shetani kama hiyo. Uende kwa mganga ukafanya nini? Unatupa tu miela huko, mnaambia 200,000, 300,000, 20,000 ya kazi gani?
Mume wangu.
Jamani, mi kwanza naona mnanichanganya. Na hapa nilipo kichwa kinaniuma. Mi naona bora hata niondoke.
Unaondoka?
Mi siendi kwa mganga.
Mwacheni akapumzike.
Kwenda.
Unaacha wageni unaondoka.
Naondoka sasa, mimi kichwa kinaniuma, alafu naona kama mnanichanganya. Mimi kwa mganga siendi.
Yaani mume wangu unaondoka, unaacha wageni unaondoka ndani.
Mi kwa mganga siendi.
Mwache akapumzike. Aende kwa mganga akafanye nini?
Mke wangu, kwani unasubiri nini hapa?
Ni mwenyewe nashangaa, ni mtu unakuja kumshauri masuala ya maana, matokeo yake anakuja kuongea vitu vya ajabu ajabu. Sasa bora tuondoke nyumbani tu.
Waache.
Hamna cha mganga wala mganguzi hapa.
Bwana
Nendeni. Tena Bwana Yesu asifiwe.
kanisani kanisani nini? Mtu baada ya kuna nini kwenda kwa mganga mnakaza masuala kwenda kanisani.
Msifie wewe.
Shetani yote hiyo.
Na wewe. Shemeji. Kuliko ni tena, mbona imekuwa ni ghafla?
Shemeji mimi hata sijui. Mimi nimeamka zangu asubuhi nimefanya shughuli zangu hapa. Akaniambia kumaliza hapo mke wangu nenda kanitie rafiki yako, rafiki yangu bondeni. Nikamwambia haya. Ndio nilipokuja kuteka maji nikakwambia shemeji unaitwa kumaliza shughuli zako. Hata sielewi.
Manake mimi nilistuka mume wangu kutuambia tena kwa shosti tunaitwa.
Na mwenyewe kwa
Ah, ipo ndani sasa hivi anakuja.
Jamani, karibuni.
Da, tushakaribia. Karibu na wewe.
Asante. Jamani, kwanza samanini sana, maana yake nimewaita ghafla, lakini hakuna njia nyingine, imebidi tu iwe hivyo. Sasa basi, mimi ninachotaka niwaambie, mimi swala hili nimeamua hata sasa hivi nisimshirikishe kwanza dada. Kwa hiyo naombeni mnipeleke kwa huyo mganga.
Eh?
Nimekubali, kila siku kukicha matatizo.
Umekubali shemeji?
Ndio.
Eh. Jamani.
Yaani kwa kuwa umekubali. Kwa kuwa umekubali kwenda kule mganga, hesabu matatizo yako yameisha.
Kweli?
Matatizo yako nakwambia mimi yameisha.
Jamani.
Nashukuru kwani mume wangu akubali kwenda kwa mganga.
Yaani nitafurahi kweli, yani kama matatizo.
Yaani utapona kabisa.
Jamani mimi natunda tu leo leo kwa sababu mimi mwenyewe sina hata kazi, nishamaliza shughuli zangu kabisa.
Kwa leo Juma ngapi?
Leo
Sio Jumatano.
Jumatano.
Jumatano. Atakuwepo. Atakuwepo.
Hapa nilipo nishajiandaa. Kwa bora tu tuondoke.
Basi twendeni.
Shemeji umekubali jamani.
Sasa tuseme mnatoka bila kufunga mlango au?
Nimekubali shemeji. Sasa nitafanyaje? Twende tu jamani.
Na mlango nao muhimu kufunga twende jamani.
Funge basi haraka.
Umemleta Peter. Ah. Pita, Pita, Pita mchawi huyo. We Pita, we Pita, Pita mchawi huyo. Tanguka pabaya, Pita, tanguka pabaya, Pita, tanguka pabaya. Tanguka pabaya, tanguka pabaya, Pita.
Wegate. Sa nyimbo gani hizi anaimba?
Hii ni nyimbo kama nyimbo zingine ndugu yangu.
Ah. Gati. Peter ndo mara kwanza kumuona. Ila namfahamu kwa muda mrefu. Peter, unasumbuliwa.
Tawili.
Unasumbuliwa na uchawi. Umezaliwa katika chimbuko la kichawi.
Uchawi?
Unatakiwa ulisi uchawi.
Mimi nilisi uchawi? Kutoka
Kwa sababu umezaliwa katika mkondo wa uchawi.
kiani?
Na mara nyingi kuna vitu unaviona wakati mwingine vinatembea vya kichawi. Na imani kuna ndoto pia ulishaziotaga hapo nyuma.
Ndoto saa huwa naota.
Samani mtaalamu. Naomba nikuulize swali. Umesema mume wangu Peter anatakiwa alisi uchawi. Sasa huo uchawi ambao anatakiwa mume wangu Peter alisi, huo uchawi unatoka ni kwa walimwengu ama unatoka kwenye familia?
Peter anatakiwa halisi uchawi wa mama yake.
Mbona nchanganya mganga? Mamangu. Lakini mama si alishakufa, sasa nilisishaje mkoba?
Mama yake.
Mama ni ndoto tu anaota. Sasa hata nilisishaje wakati yeye kashakufa?
Ndio, lakini kuna watu ambao kawaachia kila kitu kuhusu wewe. Na mwisho wa siku ataangukia pabaya.
Unasema mganga, unamaanisha nini unaposema hivyo?
Unaona Satina, Tina, umeona shemeji, mimi nilikwambia nilikataa.
Angukia pabaya.
No.
Kivipi mganga?
Gati. Kwa mmeamua kunileta hapa kuja kunidhalilisha, si ndio?
Subiri shemeji.
Usiwe na haraka, usiwe na uoga.
Sasa huyu mganga
Ila mumeo atakuja kuangukia pabaya.
wewe mganga. Mganga Kijo, Gati, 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 Gati.
Mganga kwa kusaidia.
Wewe na huyu mganga wako huyu siwaelewi.
Amna Peter.
Mmekuja kunisaidia au mmekuja kunikandamiza?
Hamna shemeji, lakini
Peter, Peter, Peter.
Mzee wewe mchawi wewe. Wewe mimi huwezi ukaniambia nilisi uchawi.
Peter, kaa chini umuulize ni jinsi gani anaweza kukusaidia.
Huyu hawezi kunisaidia, huyu mchawi mkubwa huyu. Wewe mzee mchawi wewe.
We Pita, Pita,
Mchawi, mimi naondoka, tuondoke mke wangu.
shemeji.
Mimi naondoka mzee mchawi mkubwa. Hawezi mimi kunisaidia, mimi
Shemeji.
We Peter.
naondoka.
Pita,
Shemeji.
Peter.
Pita, Pita mchawi huyu.
We Peter. Bwana mzee, ngoja tukamweleze.
Pita mume wangu.
Tarudi bwana.
Hamna tatizo. We Pita, oh Pita, Pita mchawi huyo. Pita, Pita, Pita mchawi huyu atanguka pabaya. Pita, tanguka pabaya. Utanguka pabaya, Pita, utanguka pabaya, Pita, utanguka pabaya, Pita, we Pita, oh Pita, Pita mchawi huyo. Pita, Pita, Pita mchawi huyo atanguka pabaya, Pita, tanguka pabaya.
Sasa yani nyinyi, yani bora mngeniacha tu hivyo hivyo yani. Sababu mimi nishaambia muda mrefu tu.
Basi mbona nikwambie kwanza mume wangu jamani.
Hata kuacha hivyo hivyo
Mume wangu
Sasa tuache hivyo hivyo ndio nini?
kwani swala la kusema kwamba twende kule nani alisema? Si ulikubali mwenyewe?
Sasa nyinyi si ndio, lakini nyinyi si ndio mlioniambia kwamba sijui twende kwa mganga, si nani alileta ushauri maswala kwa mganga?
Kwani tulikushikia panga sisi wewe?
Alileta nani ushauri?
Mume wangu sasa nikwambie, ukisema hivyo unakosea. Umeelewa mume wangu? Masuala ya mganga sisi tungejuaje kama unatakiwa ulisi uchawi? Na kuhusu hawa mume wangu hawana makosa. Mwenyewe ndio umesema hawa nikawaite. Na mwenyewe hao ndio wamekuchukua kupeleka sehemu kama ile. Bado washukuru unawalaumu mume wangu. Sio vizuri mume wangu.
Ah, sawa. Kwa hiyo mmefurahi kwamba mimi kuambiwa kwamba nilisi uchawi, si ndio mmefurahi?
Mimi nimefurahi mume wangu kwa sababu gani? Kauli zako wewe unaangalia, hawa wamekusaidia sana. Basi ungeenda kanisani mume wangu kama hutaki kwenda kwa mganga.
Huu msaada gani ule umenisaidia? Yaani yule mganga yule mpumbavu kabisa, yani mimi sijui si ulisi uchawi, si ufanyeje yani mna.
Kiza shemeji. Hayo yote uliyoyaongea 9 10, wewe kilichokufanya umtukane yule mganga nini?
Sasa mimi ningefanyaje kumbe jamani? Hivi nyinyi mmefurahi mimi kulisi uchawi, ananiambia mimi nilisi uchawi, mmefurahi?
Uwe mchawi, kwani ili swala nani alikushauri? Wewe mwenyewe si ndio umetuita afu ukatuambia kwamba unataka kwenda kwa mganga?
Sasa nilitaka vipi wakati nyinyi ndio mlinipeleka jamani? Hawa mnielewi. Mimi nilitaka.
Hata kama tumekushauri na mambo yako au kutukana tukana waganga utakuja kuja kugeuzwa chura wewe.
Bora hata nigeuze chura ijulikane moja, lakini wote nyinyi ndio mngekuwa mnanielimisha.
Lakini kakwambia kitu halisi, inatakiwa ulisi uchawi sasa.
Basi mume wangu jamani, shemeji
Haya.
Bana, mimi siwezi.
pole pole jamani. Mwenzenu anajisikia vibaya.
Na sitaki tena mambo yenu haya kuniambia sijui mnipeleke kwa mganga si nini. Sitaki kabisa.
Usiuliamua mwenyewe, lakini siuliamua mwenyewe.
Basi ukaombewe. Nenda na mmeo.
Hebu turudi nyumbani.
Kwa ndo mnaondoka.
Sasa tufanyeje?
Ndio.
Wewe na mmeo mnakuwa mnazingua wapi mahali wenyewe hapo ndo
Mwambie halisi uchawi.
Mngekuja basi hata kuongea naye kidogo, mwenzenu yule ana matatizo.
Nani ongea naye? Mwambie akamwambia dada yake ampeleke kanisani.
kuongea bwana wewe. Bwana, hebu twende bwana wewe. Na wala tena siku nyingine mje mtuambie kwa mnataka ushauri. Mambo mengine bado waangalieni
Tondokeni sasa nani na nini? Mnakaa mnataka
Huko huko. Huko huko.
Mzee, tumekuja kuomba samahani.
tusamehe.
Samahani, nilikosea mzee.
Nitawageuzeni kunguni, pumbavu.
Nilikosea. Mzee, tunaomba tusamehe. Nilikosea mzee.
Tusaidie.
Matatizo yamezidi kuwa makubwa.
Nilijua mtarudi. Ila kwa sababu ya ujeuri.
Tunaomba tusamehe.
Nendeni.
Matatizo yamezidi kuwa makubwa mzee. Naomba tusamehe mzee.
Ondokeni.
Naomba tusaidie.
Nitawageuza kuwa kunguni. Ondokeni.
Mzee, naomba unisaidie.
Ondokeni.
Mzee, naomba tusamehe mzee.
Ondokeni.
Odi odi palo barabozi yetu naiga odi palo barabozi yetu naiga odi odi palo barabozi yetu naiga odi palo barabozi yetu naiga twende jiyanganga jotunole ngondo.
Taratibu jamani.
Taratibu nini? Taratibu nini?
Jamani, sema mnakwenda haraka haraka.
Jamani nini? Jamani nini? Jamani nini?
Njia tunapita si huku.
Mambo haya yote mmeyataka nyinyi haya.
Sasa tumetakaje jamani?
Kwanza unaniuzi kama nini
Bwana,
Wewe Jessica.
bwana?
sikiliza.
Wewe Jessica, sasa unaondoka huku.
Mambo haya umeyataka wewe mwenyewe haya.
Si huku tunaelekea jamani huku.
Bwana, Peter sikiliza. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Kivipi ndugu yangu, wakati wewe wa kunisaidia?
Wewe kwanza mchawi. Wewe mchawi.
Kivipi gani?
Nakwambiaje?
Nini sasa shemeji, nyinyi si ndio kunisaidia, mbona mnakuwa hivyo jamani? Mimi sio mchawi gati. Mbona uelewi?
Hatukutaki, hatukutaki.
Hamnitaki leo jamani. Kwa nini sasa mnanikataa jamani? Mbona mna nifanyeje?
Kwanza
Gati, gati.
tena hatutaki kabisa kutushirikisha matatizo yako. Hebu twende huko.
Sasa mimi sio mchawi gati jamani.
Tushakwambia hatutaki. Wewe mimi nilikwambiaga matatizo yako na watu wako bwana.
Sasa bwana mchawi utakuwa analumiana wewe.
Ninyi ndio watetezi wa Pita eh? Sasa mtakwenda ngomeni kwetu na mtafanya kazi zetu.
Amen.
Hakuna kusamehe, sio muda wa kusamehe huu sasa.
Sababu wewe ni chimbuko yetu.
Chimbuko la nini?
Pita, wewe ni mchawi mwenzetu.
Sawa kabisa.
Mimi sio mchawi, ile ni ndoto tu, ile ni
Pita, unajidanganya. Chambundu! Chambundola! Chambundu, chambundola, chambundu.
Chambondola. Chambondola.
Chambundu, chambundu.
Chambondola. Chambondola.
Chambundu, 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 chambundu.
Chambondola. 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 Chambondola.
Mama Chaote, tunakukaribisha uweze kumkaribisha na kumsimika mkuu wetu mpya Pita. Kabla yote, kabla sijamwita Mama Chaote ili amsimike mkuu wetu, nitaita kibuyu chetu cha damu kama kawaida ili apewe Pita na kusimikwa. Mama Chaote, karibu. Pita, Pita, unatakiwa kunywa iko kilichokuwepo humo. Pita, karibu Pita, Pita, karibu Pita, Pita, karibu Pita, Pita, karibu Pita, Pita, karibu, karibu Pita, Pita, karibu Pita, karibu Pita, karibu Pita, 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 karibu Pita, karibu Pita.
Bila shaka wewe ndiye mkuu wetu.
Sawa kabisa.
Mkuu, nafurahi sana kunikaribisheni katika ulimwengu mpya huu ambao sijawahi kufika.
Sana kabisa. Sawa sawa kabisa. Sawa kabisa. Peter,
Ndio mkuu.
tumekutana hapa.
Ndio mkuu.
Tunayo furaha kubwa sana
Ndio mkuu.
na tuna mambo makubwa sana mbele yetu.
Ndio mkuu.
Peter,
Ndio mkuu.
kuna mganga Kapwanya.
Ndio mkuu.
Ule ndio chanzo cha kifo cha mama yako.
Ndio mkuu.
Alimpa dawa Bwana Mboga kwenda kumwekea mkuu wetu, akapigwa kombora na kupoteza maisha mkuu wetu.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Sasa basi,
Ndio mkuu.
lazima tulipe kisasi.
Washirika, ndio mkuu. Kuanzia sasa mimi nafahamu na mimi nawaahidi lazima mganga Kapwanya pamoja na Mboga tuweze kula nyama yao.
Ndio mshirika, ndio mshirika,
Kwa ajili ya mamangu lazima wote walioshiriki lazima wafariki pia,
ndio mkuu kabisa, mkuu kabisa kabisa.
lazima walipe,
Tena mimi na uchungu mkuu, na uchungu umetolea mkuu wetu.
lazima walipe kwa kile walichokitenda.
Ndio Chambundu, Chambondola, ndio
Jambo.
Peter, hii ni moja ya kazi yetu.
Ndio mkuu, ndio mkuu, nimefurahi sana, ni kazi nzuri sana,
Pita, unakumbuka
nakumbuka vizuri sana. Yule pale ni Gati pamoja na Jade.
sasa Pita, hii ndio kazi sisi ambazo tunazifanya.
Ndio mkuu, safi sana mkuu, na mimi naahidi kuongeza idadi yangu hapo.
Wifi! Wifi!
Umemuona Peter kaja huku?
Kakaangu?
Ndiyo Peter.
Kakaangu anakujaga huku mimi?
Alija Peter huku?
Ajaja huku.
Ah. Sasa itakuwaje vipi?
Kivipi? Kivipi?
Maana sisi jana tulienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga, Peter na rafiki zake yule kwenda kule kwa mganga, akaambiwa Peter anatakiwa lisi uchawi. Baada ya hapo tukarudi nyumbani, tukaenda tena kwa mganga. Baada ya kwenda pale kwa mganga, mganga atufukuza. Baada ya kutufukuza mganga, mimi na Peter bitu tunarudi nyumbani sasa njiani. Njiani wakaa kuna migogoro. Mimi inabidi niwaache Peter na wenzake wale marafiki zake. Nimekaa mpaka jioni nikajua atarudi kimya. Wifi nimelala peke yangu nyumbani. Nimeamka asubuhi sijamuona Peter mume wangu. Nikasema ngoja niende kwa wifi nikamwangalie. Pengine zile hasira za jana labda kafikia kwako wifi yangu.
Hivyo kwani wifi yangu una akili wewe? Una akili kabisa wewe? Yaani umetoka huko nakuja hapo nakuja kuniambia ujinga kama huo? Eh? Sijakukataza mimi kumpeleka kakaangu kwa mganga.
Lakini wifi, mimi Peter nimempeleka kwa mganga.
Lakini nini nilishakwambia kakaangu sitaki aende kwa mganga. Kwa nini usimlete hapa nikamwombea? Kwa nini mnapenda sana kumkiuka Mwenyezi Mungu jamani? Kwani mganga anasaidia kitu gani?
Sikia ngombe. Hebu
Yaani
wifi sikiliza. Mimi mwenzio hapo unavyoniona unavyoongea hivyo kichwa kinafanyaje kinapiga. Yaani maneno unaongea ingilia yanatoka yanaingia yanatoka kushoto yanaingia kulia. Sisikia hata hili hata moja wifi yangu. Cha msingi hapa. Mimi niende yaani sijui nifanyeje hata sielewi. Yaani sijaelewa mpaka dakika hii mume wangu hata sielewi.
sikiza nikwambie wewe.
Ah.
Yaani hapa sitaki kusikia la mwazini wala la msaga unga. Hapa ninachotaka ni kwamba namuhitaji kakaangu Peter aonekane. Sijui unanielewa?
Sasa hivi mimi jamani nitamsakia wapi?
Utajua wewe jinsi gani utampata Peter. Mimi namtaka hapa kakaangu aje. Yaani sitaki kuniambia ujinga wote ule. Kakaangu mimi, huyo labda kakako yeye alopotea sio kwangu mimi.
Basi nisaidie wifi. Sasa unavyobwata hivyo kila mtu atasikia, majirani wote wanafikia unamaanisha nini? Eh?
Ungetaka kusaidia ungekuja kuniomba ushauri. Kwa nini mlijiamlia tu mkaenda kwa mganga? Nishakukataza sitaki kakaangu mpeleke kwa mganga. Mara unaambia si uchawi, si ufanyaje? Uchawi kitu gani? Jesus Christ. Nishakwambia sitaki kakaangu, nataka apatikane.
Basi wifi, basi ah. Sasa wifi unanisaidiaje jamani? Mimi nimechanganyikiwa, nakuja kwako ndio unaanza kunitolea mambo mengine ya ajabu jamani wifi.
Utajua wewe, mimi nachotaka kakaangu apatikane. Ndio nishakwambia sasa. Yaani hapa nenda urudi uje na kakaangu hapa. Usiniambie pumbavu kama huo wewe.
Sasa wifi unisaidie, mimi nitamtafuta wapi jamani?
Utajua mwenyewe nakwambia. Kamtafute kakaangu Peter aje hapa.
Sasa mimi nitamwona wapi peke yangu? Mimi nimechoka. Eh, nishachoka. Mbona hata ndoa yenyewe na mimi itanishinda. Ah. Wifi. Wifi.
Jessica. Jessica mke wangu. Jessica.
Abe mume wangu. Mume wangu.
Njoo nisaidie.
Peter. Mume wangu nini kimekuta nini? Tumekutafuta mume wangu siku zote ulikuwa wapi? Amka Peter. Nini?
Taratibu.
Amka Peter.
Taratibu. Taratibu tumbo.
Pole pole Peter. Nini mume wangu kimekukuta? Tumbo. Eh?
Nitekwa.
Ulitekwa? Pole pole. Maskini Peter. Tumekutafuta siku zote hizo masikini. Tembea pole pole ukae hapo kwanza.
Pumzike pale kidogo.
Peter, nini kimekukuta mume wangu?
Nitekwa.
Kaa pole pole Peter. Ulitekwa na nani Peter?
Si unajua siku ile baada ya kutoka pale kwa mganga, kuna watu kwa mbele aliniibukia wakaniteka.
Ndiyo nakumbuka.
Wamenipiga kweli kweli siku zote hizo.
Tumekutafuta na wifi, mimi na wifi tumehangaika huku na kule hatujapata mafanikio yoyote yale.
Hapa penye hata nikivua ile shati huko.
Ndiyo.
Yaani nimejaa fimbo tupu nikivua ile shati.
Basi usimulie mume wangu, usimulie basi.
Nimejaa fimbo tupu.
Pole.
Pigwa kweli kweli mke wangu.
Pole mume wangu, pole.
Na hakuna chochote nilichowafanyia wao, sijui
Pole. Najua mume wangu mambo mengi yanakukuta, pole.
sio
Twende kakunjikia maji kwanza uoge. Hali yako hata ukiongea hivyo mimi najisikia vibaya Peter mume wangu. Twende ukaoge.
tena nesi ukanikande maji sana.
Ni pole pole, tembea pole pole mume wangu. Pole pole. Ish. Pole. Usikazane, tembea pole pole Peter, utaumia.
Kuchile, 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 kuchile. Mama Chaote, Mama Chaote, tunakuomba utufungulie kikao chetu hiki cha leo. Karibu sana Mama Chaote.
Nashukuru sana. Ninafungua kikao, kitafunguliwa tena kenye furaha sana.
Ndio, endelea Mama Chaote.
Peter, umekubali kukalia kiti cha marehemu mama yako Peter.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Unatuahidi nini katika hili Peter?
Mkuu, ahadi nayoitoa kwa yule mkangu Kinyago kwa usiku wa leo ndio tutakaye kula nyama.
Ndio.
Ndio mkuu.
Peter,
Ndio mkuu.
umeahidi neno zuri sana, lakini bado hujaahidi kutoka moyoni.
Ndio mkuu. Zawadi niliyoitoa ni kutoka moyoni kwangu.
Mama Chaote, mimi nashukuru kwa ahadi aliyotoa Peter, kwa sababu muda mrefu sisi hatujakula nyama. Uongo wa shirika.
Ndio.
Nampongeza Peter kwa kutuletea nyama. Tujende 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 Tujende
Kula nyama. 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 Kula nyama.
Sasa ndio muda wa kumla nyama. Shenzi mkubwa.
Chetu hicho kinyama nyama hicho kinyama nyama chetu hicho kinyama nyama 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 kinyama nyama chetu hicho kinyama nyama.
Msikilizeni mkuu anataka kuongea.
Cha kupewa?
Ndio.
Naomba ngao.
Ile hapo mkuu.
Mkuu,
Sema.
Unakumbuka niliahidi nini katika hii ngome?
Nyama.
Nyama. Safi sana. Kumbe mnakumbuka.
Ndio.
Badu!
Bwana.
Mkuu pamoja na washirika, nyama mmeiona au mjaiona?
Ndio. Tumeiona nyama.
Nyama mtakula au hatutakula?
Tutakula.
Tutashiba au hatutashiba?
Ndio.
Washirika,
Ndio.
ameahidi nyama na nyama tumeiona.
Ndio.
Nyama safi sana, nyama imenona, tutakula vizuri sana.
Ila nikwambie kitu kimoja. Yaani kama ungeingia mapema kwenye chama chetu, ai, ungefaidi. Yaani wewe umechelewa tu bado ulikuwa mbishi.
Kweli
Lakini nakwambia wenzetu, yaani damu ungefaidi damu, wenzetu tunakunywa damu, hapo unajisikia raha.
we
Na hizo nyama je? Hai.
hapa penyewe na faidi yani, na sijui hapo ingekuwa mapema singekuwaje.
Yaani umechelewa.
Hamna, sijachelewa, mbona tuko vizuri, damu fresh mapato. Tuendelee.
Karibu.
Karibu, karibu dada.
Karibu nimeharibu nini?
Hayo sio maneno, nimekwambia karibu dada.
Sioni ukaribu uliokuwepo hapa. Hivyo kakaangu una akili kweli? Nakuuliza wewe una akili kweli? Mkeo yuko wapi?
Mke wangu huyu hapa.
Si mimi hapa jamani.
Au kwani macho wewe huna?
Eti macho wewe una. Huyo mkeo huyo. Nakuuliza ndo mke wako tunamfahamu sisi? Alafu naona hata haya unajibu kabisa mkeo si mimi hapa. Wewe ni mwanamke wa nani wa Peter wewe? Anayekufahamu nani katika familia yetu?
Utajua wewe. Lakini ukajua mimi ndio mke wa Peter upo hapo.
Oya. Mke.
Sikiliza nikwambie. Sisi tunakaa kule tunahangaika mchana kutwa tunamtafuta mkeo. Hatumuoni alipo mpaka sasa hivi. Wewe umekaa hapo eti mke wangu huyo hapa. Una akili kweli wewe?
Sikia dada nikwambie. Unajua Jessica yule alikuwa ni mbuzi wa kafara, ila tu nyinyi tu hamkujua.
Unasemaje?
Jessica au?
Sasa na maana nataka kuniambia Jessica na huyu wanafanana?
Alikuwa ni
Wewe una picha, yani unamwacha mwanamke mzuri aliye bora unakuja kuchukua kinyago kama hiki. Una akili kweli wewe?
Angekuwa mzuri angemwacha. Babu mtafa eh?
Sikia dada.
Angekuwa mzuri angemwacha.
Yaani mwanamke mzuri ni Nchabuka. Yule ni mbuzi wa kafara tu.
Sikiza nikwambie, yaani wewe ni mwanamume ambaye amekosa aibu. Na yaani kukosekana kwa Jessica wewe huwezi kupata mwanamke kama Jessica kwa taarifa yako. Na huyu hatutaki katika familia yetu.
Yaani utaki wewe utaki utapata.
Mwanamke amekaa kama kifutuyu. Kila kitu kiko hapo hapo.
Dada sikia.
Sura hana. Mwangalie kwanza.
Sikia dada. Huyu ni malkia wangu Njabuka. Sasa ukiendelea kunizingua dada, nitakufanyia kitu afu nitakupoteza kwenye ulimwengu.
Eti ni malkia wangu Jessica. Una uwezo wote wa kunifanyia mimi kitu kibaya wewe. Na ninakwambia kuanzia leo, huyu kinyago wako simtaki nyumbani kwetu aje.
Dada, dada,
Sawa? Kama unamjua unamjua wewe, mimi namjua ni Jessica peke yake.
Wewe usifanye una mdomo sana.
chunga mdomo wako.
Jessica ndo queen katika maisha yetu.
Nenda mdomo wako nitakuja
Chunga mdomo wako
Mwangalie.
kukuonyesha wewe.
dada, nitakupoteza kwenye ulimwengu.
Mwangalie mtu mwenyewe mfupi, kifutu.
Upoteze nani? Unataka mpoteze nani? Sasa mimi naenda kumtafuta Jessica.
Nenda bwana wewe, Jessica nani?
Yaani wewe unachukua mwanamke, angalia miguu kama bata. Huyu ni mwanamke kweli?
Aha, hiyo miguu ndio tunaipenda huko hapo.
Katika wanawake hata ni mwanamke huyu.
Dada nenda dada.
Eh? Mimi namjua Jessica peke yake.
Umjua simjua ndo naye.
Jessica ndo queen katika familia yetu.
Kama unamtaka kakako njoo nenda.
Sio unakuja unatuletea viona na vivalisha, mwangalie kwanza.
Nenda bwana, unajipotezea muda na lako.
Shingo neno utafikika uyoga.
Huko hapo.
Hebu kwenda zako huko.
Na hakuna cha kwenda wala
Tena usio kaniuzi wewe.
Nenda bwana.
ninaongea na kurudi kwenda.
Kama kuna unacholingia hapo kwangu umefika kwa taarifa yako.
Ninalingia kwa sababu kakako kanipenda huko hapo
Sasa kakupenda familia tukutaki.
Nitakufanyia kitu kibaya dada, naomba utoke.
Yaani hatutaki hata kukuona.
bwana.
Pigia makelele, tuondoke.
Mwangalie kwanza mwanamke gani wewe?
Unatupigia kelele bwana, mimi sisi tuendelee na mambo yetu.
Mwanamke una hata shepu.
Bwana nenda.
Mwanamke uko huko tu. Tumbo kama mjamzito.
Hivyo unajiona mzuri. Basi nenda mama, unatupotezea muda.
Maziwa kama sijui nani. Toka hapa. Kwambie mwangalie.
Utataka mama.
Wewe mwanamke gani mwangalie.
Yaani huyu.
Matako kama muhindi.
Aha.
Toka zako huko.
Nenda bwana wewe.
Mwanamke una hata shepu.
Yaani hapo ndo nishashindwa.
Yaani kaka wangu umeumia kabisa. Tena nakwambia kwanza leo ndumu ufe na sikuhitaji tena.
Ila
Mwangalie kwanza. Una aibu wewe.
kifutu.
Huyo.
Yaani nakwambia usio kaje tena nyumbani kwangu. Mtafute Jessica aliko.
Mungu wangu.
Huyo.
Kaa pipa. Muone kwanza miguu ile. Kaa narudi nyuma.
Katuharibia pepo, usilete hebu kaa kwanza mke wangu.
Da. Bwana ndako kashanichanganya kabisa.
Achana naye nani akicheza yule na nani nitamfanyia kitu kibaya. Wewe mwache kwanza. Washirika. Kama nilivyoahidi pale mwanzoni wakati naapishwa kuongoza jahazi hili, niliwaahidi dada yangu lazima tumule nyama.
Hebu ngoja kwanza, kama sijakusikia vizuri vile umesema.
Chakupewa.
Ndio.
Nimesema hivi, dadangu lazima leo tumule nyama.
Sasa nimekusikia vizuri, unaweza ukaendelea.
Kwa sababu hampendi mke wangu mpya Njabuka. Umeelewa?
Ndio.
Lazima tumule nyama usiku wa leo.
Ndio.
Mmefurahi hamjafurahi? Tutakula au hatutakula? Tutashiba au hatutashiba? Njabuka mke wangu.
Ndio mume wangu.
Kama nilivyoahidi kule ngomeni, dada lazima tumle nyama.
Sawa kabisa.
Na hata hivyo alikuwa hakupendi. Mboga. Safi sana. Nimekuja kukupa haki yako na leo ndio siku yako ya mwisho.
Peter, sio wewe Peter wala Njapuka, nyie wote ni watoto wadogo sana. Kama niliweza kumwangamiza mama yako, wewe ndo kabisa unisumbue.
Mboga, leo ndo siku yako ya mwisho.
Nani kasema?
Mboga, mimi ndiye mtoto wa Bikupe.
Kama nilimweza mama yako, wewe ndo unishindi kabisa.
Mboga, mimi ndiye mtoto wa Bikupe ambaye nimerisi mikoba yote. Huna lolote ya kuniambia, shenzi mkubwa eh. Kumbe una lolote.
Mboga, umekwisha kabisa.
Nyakatu, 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 nyakatu. Nyakatu, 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 nyakatu. Nyakatu, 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 nyakatu. Nyakatu, nyakatu. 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 Nyakatu, nyakatu, nyakatu. Nyakatu, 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 nyakatu. Nyakatu, nyakatu. Nyakatu, nyakatu, nyakatu. Nyakatu, nyakatu. Nyakatu, nyakatu, nyakatu.
Meow.
Mkuu, washirika,
Ndiyo mshirika.
mama Chaote, mkuu, washirika, mkuu, kuna jambo muhimu sana limekututanisha hapa. Hivyo basi tukae tumsikilize mkuu, ni jambo gani ambalo lilotufanya mpaka tukutane hapa. Sawa washirika?
Ndiyo mshirika.
Mkuu, unaweza kuendelea. Karibu.
Washirika, washirika,
Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Sikilizeni kwa makini. Muda umefika.
Ndio.
Wa mimi kwenda kulipa kisasi kwa yule aliyemuua mamangu. Tumeelewana washirika?
Ndio.
Lazima afe kwa ajili ya mimi kutimiza yale ambayo aliyoyafanya kumuua mamangu. Lazima nilipe kisasi.
Tumeelewana washirika?
Ndio mkuu.
Lazima nilipe kisasi. Tumeelewana washirika?
Ndio mkuu.
Nyakatu nyakatu.
Nyakatu nyakatu nyakatu.
Kapanya, ulijua umetukimbia sisi wewe. Huwezi kutukimbia.
Kapanya, lazima tukumalize.
Ndio.
Hakuna sehemu ya kukimbilia Kapanya.
Nilikuahidi lazima nilipe kisasi. Leo tumekutana zako na zetu.
Ndio.
Mimi ndo Kapanya Kalumanga. Mimi ni mganga na wala sio mwanga. Amnitishi kwa lolote. Na leo ndio mwisho wenu.
Unajidanganya wewe. Bado bado.
Uhabya tuho biha.
Sikusikii.
Uhabya tuho biha. Tongolera choani.
Sikusikii.
Tongolera choani. Mimi ndo Kapanya Kalumanga. Mimi ni mganga na wala sio mwanga. Na nyinyi mnaonitazama sasa, msiwe na tabia kama za wale, mtakuja kupotea kama walivyopotea wale.